Ile vita biblically tumepewa kupigana ni vita vya imani peke yake.
Nataka nikueleze, nataka nikuambie, alibeba dhambi zako kwa ajili yangu na wewe. Nataka nikueleze.
Ujumbe wa siku ya leo, ninataka kuongea habari ya jinsi ya kujua shetani akitangaza vita maishani mwako. Unastahili ujue namna gani shetani ameanza vita katika maisha yako. Watu wengine huwa wanajua shetani already wakati ako kwenye ndani ya nyumba. Lakini kama wangejua before, wangemshinda zamani, wangemshinda mapema. Bwana asifiwe. Na watu wengine huwa wanafikiria ati nitajua shetani ameanzana na vita wakati nitaona sina pesa. Mtu mwingine anafikiria wakati nitaona watu wameniingilia, hakuna mtu ananitaka, najua yule ni shetani ameingia. Mtu mwingine anafikiria ni wakati nyumba imeanza kutetemeshwa. Lakini ningetaka nikwambie, dalili hizo ninakuelezea huwa zinaonyeshana tayari shetani ako kwenye nyumba ndani. Lakini kama ungemjua before, umpinge nyumbani mwako hangeingia, ungemjua akiwa nje. Na hapa ndipo ningetaka nikwambie kuna tofauti ya kujua wakati mwizi ako nje na wakati ako ndani. Ukijua mwizi ako nje, utakuwa vizuri na wakati wa kujipanga, utajihami, utachukua silaha, utaangalia milango, ni area gani nataka kupitia, ufunge njia hizo zote. Lakini akiingia ndani, mwizi yule yule aliyekuwa nje, hakuna otherwise, ni kucompromise na kuchukua kile anataka. Na hivyo ndivyo shetani tunaelewa anakuanga. Kama unaweza jua shetani kabla hajaingia, already umjue akiwa nje ya maisha, ni kusema utajipanga. Utajua hapa ni silaha gani nataka, ninataka kukaa namna gani, vitu gani nahitaji, ndivyo nimpinge. Lakini wengine ni wakati yako ndani, so ni kucompromise tu. Akikwambia tuimbe, unaimba. Tusimame, unasimama. Maana unajua of course, mwizi akiingia katika nyumba yako, hata kama we ni shujaa, hiyo ushujaa yako utaiweka kando, utalala chini. Akikwambia nataka kukula, utapikia yeye ugali. Kwetu pahali ambapo tumetoka kulikuwa kubaya sana, maana tumetoka pahali ambapo kuna hii makabila ambao huwa inaiba kondoo za watu. Sasa kuna wakati mmoja walikuwa wanaingia kwa mtu, wanaingia mapema, wanaingia wakati kondoo tunaingia 6, ndivyo wanaingizana na hizo kondoo na busi. Sasa wakiingia, kitu cha kwanza walikuwa wanasema namba moja ni kushija kondoo mbili zile tunataka. Wanashija, halafu wanakula pamoja na ugali. Usiku wa manane wanabeba zote zile ambazo zilibaki, wanaenda nazo. Lakini kuna wakati mwingine tulikuwa tunawasikia kabla hawajaingia. Kabla hawajaingia ilikuwa sasa ni mama anapiga duru, mzee anapiga filimbi. Maana hujajua of course mzee kupiga duru ni ngumu. Sasa ilikuwa tunanunua filimbi inakuwa hapa kwenye belt kila wakati ukitembea. Uko naye hapa ukijiangalia sasa, ukisikia hui hui ni kuweka kwa mdomo. Na hivyo ndivyo ningetaka nikwambie adui, hiyo ndio ile formula anatumia. Ana time watu, anakuja pole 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 pole, ndivyo watu wasimjue, maana anajua already nikiingia kwenye life ya yule mtu ndani ni kucompromise. Kiniambia tushinje, tunashinja. Tulale, tunalala. Tuimbe, tuimbe. Tufanye, tufanye. Lakini ungemjua nje, ungemwambia hakuna kuiba, hakuna kulala, hakuna kufanya, maana already niko nje. Na ndivyo tukapewa silaha. Silaha zile tumepewa, hata pahali kwingine Bible inasema mupingeni shetani. Haisemi mruhusuni aingie, akiingia mung'eng'ane. Hapana, anasema ni mumpinge shetani. Ndivyo umepewa upanga, umepewa nini, shepeo, umepewa mishipi, umepewa kila kitu. Ndivyo ukimuondea mbali ujue nitaprai silaha gani. Maana akikuja pamoja na hiyo mshipi yako, atakushika namna hii ya kulifarithi ya kuambia aliama. Ndivyo nasikia watu wengine, mtu anakutwa na jaribu, anasema kwamba mimi nilishindwa, sasa nitafanyaje? Hata kama niwe pastor ungefanyaje?
Maana already nimekamatwa, nikasema basi niko compromise. Shida si Mungu, shida ni wewe. Maana ungemuona ali, ungejipanga. Bwana asifiwe. Na Romans chapter 11 verses 2 ndio inaongea sasa, nitajua namna gani shetani tayari ameanza. Si ni kama vile ambavyo watu wengi ambao watu wa dunia wako na hekima sana, wewe ukiwa mmoja wake. Kwa nini tunaweka fence katika nyumba? Na watu wengine mpaka unaweka kakitu kwenye mlango, ati in case mtu ataguza nitajua kuna mtu already kwenye mlango. Alafu umeweka kashimo kingine ya peeping kuchungulia, naona keiria, naona kina kitu inapita hapo. Hizo zote hatuwekei marafiki. Vitu unaona ukuta, aramu, watu wengine CCTV, mtu mwingine mpaka unatengeneza kamwanya ya kushughulia. Hizo zote hatuwekei marafiki, tunawekea adui. Hiyo ni hekima ya dunia ambao ningetaka sasa tuidivert, tuiweke kwenye kiroho, na in fact shetani mtajua kumshinda ni rahisi sana. Bwana asifiwe. Kumshinda shetani itakuwa ni rahisi sana. Na hapa unasikia mtu mwingine akisikia kuna kitu ndiraigua mlango, kuna kitu unasikia kwa mlango. Haya, mtu mwingine naye ukisikia kuna vitu inakanyaga ije pu pu pu, utasikia na hiyo kitu inatembea. Hiyo sio hatua za paka wala umbwa ama kitu ingine. Hata nasikiaga wengine kwa siku wakisema ucio ni mundu straight. Mimi nasikia huyu ni mtu kabisa, maana unajua steps za mtu vile zinakanyanga. Kuanzia hapo haulali tena. Unaona mtu ameamuka na anaangalia upanga iko wapi. Lakini sasa adui mwizi akiingia ndani, kuna wakati kweli wa kuangalia upanga. Maana adui akiingia ni kukwambia rara bila kuangalia. Hata kama uko na bunduki umeweke kwenye table room, bunduki inakuwa meaningless. Hata kama uko na mkuki, mkuki unakuwa meaningless kwako, haiwezi kukusaidia kamwe. Nanyi zile vitu nataka kuambia, ukikubali kushika hizi vitu na uweke kwenye moyo wako kabisa na usisahau, nataka nikwambie utamshinda adui. Bwana asifiwe. Sasa inasema hivi kwenye Romans chapter 10 verses 2. Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali. Ni Paulo anaambia kanisa, je, Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali? Dalili ya kwanza ya kujua shetani ameanza vita katika maisha yetu ni wakati ambapo utaanza kuona Mungu amekuashiria hayuko pamoja na wewe. Ujue tayari devil ameanza kazi. Niongee kwa Kikuyu, hĩndĩ o yothe ũkona atĩ Ngai ndarĩ hamwe nao nĩagũtigĩte, ũmenye shaitani nĩambĩrĩria wĩra. Nasema hivi, wakati wowote utaanza kuona katika maisha yako Mungu hayuko pamoja nami, ameniacha, already usishukue hilo jambo kuwa kawaida, ujue ni shetani ameanza kazi. Na watu wengi already wako hapo, wameangalia Mungu, anaona ya kwamba hayuko katika my family, simuoni, aliniacha zamani. Mwingine naye anaangalia anasema kwamba Mungu aliniacha zamani katika maisha yangu ya kifedha, simuoni. Mtu mwingine ni kwa biashara, unaiangalia unaona vile imefilisika, unasema Mungu hayuko pamoja nami, aliniacha zamani. Hivyo ndivyo ningetaka nikuambie, ni dalili za mwanzo mwanzo za kuona kwamba shetani ameanza kazi, ameanza vita. Bwana asifiwe. Maana ningetaka nikuambie, Mungu huyu aliyekuokoa ni yule ambaye anasema baraka zake haziongezi majuto. Kwa hivyo ni kusema chochote niko nacho kimekuja kwangu na mpango wa Mungu. Na kama kimekuja na mpango wa Mungu, hakiwezi kuondoka kama Mungu hajui. So habari ya roho ingine kuniambia Mungu hayuko pamoja nami haijatoka heaven, imetoka hell. Na wengi sasa wameondoka katika njia hizo za kufikiria ya kwamba lolote niko nacho limeletwa na mpango wa Mungu, haijakuja kwa mpango wa mwanadamu. Jambo la pili, Mungu kukuokoa si kubahatisha, alibahatisha. Kwa hivyo hawezi kusema kwamba niliokoka by fortune, niliokoka kwa bahati.
Ama useme kwamba mimi niliokoka kwa bahati. Nilipoenda kwa crusade nikaisikiliza. Nikienda kushota maji ama kwa soko, ndipo Mungu akaniokoa. Ninafurahi sana kukufurahi. Hiyo sio kitu ya kusimamisha. Unafaa kuelewa it was God's plan from the beginning. Kutoka mwanzo ni yeye alikupangia hiyo kajia yote. Iwe uliokokea hospitali ukiwa mgonjwa, ama uliokokea ukiwa kwenu baada ya kufukuzwa na mzee ukaambia kwenda kabisa, ukasikia umeumia sana ukasema niokoke, ama kwa crusade, yote ilikuwa ni kwa mpango wa Mungu. So ni kusema maisha yangu yote iko mikononi mwa Jehova. Na hili jaribu lilimjaribu mtumishi mmoja mkubwa sana ambaye ako kwenye mstari ametajwa kwenye mstari huo huo B. Inasemaje? Inasema ya kwamba au hamujui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi anavyowashitaki Waisraeli mbele za Mungu. Kwa hivyo ni kusema kwamba huyu mtu wa Mungu siku moja amejaribiwa na jaribu hii. Ameona ya kwamba ukisoma pale chini inasema kwamba sasa ni mimi peke yangu nimebaki, wale wengine wote wamekwisha. Leo ni igerio rĩũru mũno makĩria ya kuona ya kwamba ni mimi peke yangu nimebaki. Kwa hivyo nikusema hata hapa na jingine ni kusema ya kwamba formula hii shetani anaitumia ni ya kukufungua na kuona maudhaifu ya ufalme. For example, unaangalia kanisa kama hii, unaona ya kwamba hakuna mtu hata mmoja ako katika msimamo mzuri, ni mimi peke yangu nimebaki nikiwa mtakatifu. Mtu mwingine naye anasema kwamba sasa inaonekana kikundi kile niko nacho, for example kama ni kwaya kama hii, kimekwisha zamani, ni mimi ninaona niko na mzigo peke yake. Mwingine naye anasema ukiona sasa vile Asha inaendelea, Asha ni kukwisha na kwisha, ni mimi tu. Elijah alijaribiwa na jaribu hiyo, akasema mambo kama hayo. Na ukiangalia kwenye verses 3, Bwana amewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wanaonitafuta roho yangu. Na ujue ya kwamba hiyo ilikuwa ni miaka nyingi sana. Paulo anachukua hii mfano, anaenda mpaka Old Testament kule bali anakuja kwenye Romans anawaambia sio nyinyi mmejaribiwa na jaribu hii peke yake, na kufikiria Mungu amewaacha, yeye mwenyewe hayuko pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Ni wapi ambao unaona Mungu hayuko pamoja na wewe? Ujue hapo ni shetani ametangaza vita katika area hiyo. So akitaka kuangalia na kuelekeza vita kwako financially, anakuonyesha sasa Mungu hayuko pamoja na wewe kifedha. Alikuacha zamani. Kwanza anakuonyesha, angalia, haukukunywa chai asubuhi, watoto wako nyumbani, nyumba iko karibu kufungwa, barua ndio hii kutoka kwa wakili. Anasema usipolipa utapelekwa polisi. Hiyo si kitu ya kusimamisha mbele za Bwana, mbele za watu na mbele za shetani. Unafaa kuambia Mungu hakuna kitu, I mean kuambia shetani hakuna kitu ambacho Mungu hajui. Kuanzia pale shetani atakuondokea. Bwana asifiwe. Na mnajua hii ndio ile formula alitumia katika shamba la Eden. Shetani ameingia kwenye shamba la Eden, pahali ambapo mtu na mke wake wako imara. Alafu anajaribu kuwaonyesha Mungu hayuko pamoja nanyi. Aliwaleta kwenye hii bustani akawaachilia akaenda. Wakasema kwamba na kweli Ngai ni atutigire. Mungu alituacha kutuacha. Hayuko pamoja nasi. Shetani akaigiza mbinu nyingine. Aliwaambiaje alipoenda? Tuliambiwa hii miti yote tukule, lakini ile mti iko katikati tusiguze. Kama wangejua Mungu yuko pamoja na wao, hawangekubali kumpatia shetani nafasi. Wakati utakubali kucompromise na shetani, ukubali kumuonyesha kwamba na kweli Mungu ameniacha kifedha, ataleta mbinu nyingine. Atakwambia sasa ulisemaje ama kuliedaje? Utasikia mtu mwingine akisema Bwana anasema ya kwamba tukitoa fungu la 10 Mungu atafungua madirisha ya mbinguni na atazuia. Sasa unapea shetani information yote, anajua ni wapi ataingilia. Usikubali kuonyesha shetani weaknesses zako. Bwana asifiwe. Maana hajuagi. Lakini wakati ambapo anakuonyesha Mungu hayuko pamoja na wewe, anajifanya nikikukaribia nitakusaidia. Na hao ndio muda hapa ya kuruta thiri. Hapo ndipo unakuta mtu mwingine anaanza kutoa siri zake. Angalia kwenye mstari wa kwanza. Mtumishi wa Mungu ambaye alielewa hii siri anaitwa Paul. Romans chapter 11 verses 1.
Basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Huyo ni Paulo anasema, maana kuna kitu anaona kinamuonyesha Mungu hayuko pamoja na yeye. Mnajua ile life Paulo alipitia. Paulo amehubiri na uzito mwingi sana. Maana alikuwa anahubiri, jeshi linatokea pande hii, linampiga kumpiga mpaka anafunikwa na mawe. Na ni mtu ambaye ako kwa crusade. Wewe ukiwa kwenye hiyo situation unaweza fikiria Mungu ako pamoja na wewe. Yaani utokee kwa crusade ushukue kitu kama hii. Haleluya! Mungu anasema yuko, atafanya, ni mkubwa, alikufa akafufuka. Alafu watu wako na mawe pale wanakuambia toka. Wanakugoga na mawe mpaka unafunikwa saisi hii. Watu wote wanakuja wanamwambia Paulo, bado unasema uko na Jehova. Na sasa ni sisi tunakutoa kwenye mawe, tuko na shaka kama Mungu yuko pamoja na wewe. Anatoka pale, anajipa moyo Paulo yule yule, anaenda na hubiri, Jehova yuko pamoja na nyinyi, atawabariki. Polisi ndio hawa. Wanamwambia Paulo, hiyo kiberebere umeleta pande hii, tutakuweka ndani. Anasema kwingine, ni nyinyi nitatii ama ni Mungu nitatii? Nitaendelea. Anawekwa ndani, anaambiwa ingizwa ndani pale. Analala gerezani. Magerio ta macio no uhote. Majaribu kama hiyo unaweza. Wafariji wa Paulo hawakuwa wengi wanakuja kumfariji, walikuwa wanamwambia Paulo, Mungu amekuashiria. Na wewe ningetaka nikuambie ya kwamba hiyo mambo mpaka sasa ingali inaendelea na kufanya kazi. Kuna mambo na situation unapitia na ni kwa God's plan, lakini siku ile utaruhusu shetani a compromise na ucompromise na yeye, vile anakuambia Mungu amekuashiria ushikamane na yeye, ndio utaanza kushindwa. Paulo anasema hapa kwenye mstari wa kwanza, basi niwaulize je. Kwa hivyo ni watu wamekuja, anawasikiliza. So ni vizuri wakati uko kwenye shida, sikiliza kila moja ambaye anakuja kukufariji, amekuja kwa mbinu gani. Asije ni mjumbe wa shetani, amekuja kuleta ripoti za shetani. Paulo anasema, je, niwaulize swali moja. Munataka kuniambia Mungu ameshawahi kuashiria watu wake amejiitia? Hapa ndipo shetani alijua huyu mtu hatutamuweza, na ndivyo mnaona ya kwamba Paul alitembea na Mungu na akafanya mambo makubwa sana zaidi kuliko wale wengine mnaowajua. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako tuondoke kwenye compromise ya shetani. Ya kumuonyesha vile ambavyo tumeashiriwa. Hata mtu mwingine tu na nikahoma ya kawaida na hii baridi, kukohoa tu, shetani yako hapo. Maana shetani huwa anatembea kwenye weaknesses za wanadamu. Popote palipo na udhaifu na changamoto, shetani anakuwaga area hiyo. Ukicheza utajiunga na yeye. Sasa shetani anakuja na kuambia, unaona vile ambavyo umekohoa eh? Mungu amesemaje? Amesema kwa mapigo yake tulipona. Na sasa kwa mapigo yake umepona? Haujapona. Ndio unaendelea na kumeza dawa. Mungu hayuko pamoja na wewe. Finally umeingia kishakani. Shetani ndio huyu anakukamata, anakumaliza kukumaliza. Bwana asifiwe. Kwenye Bible tunaona kuna watu ambao waligojeka, sio wewe wa kwanza. Kuna watu ambao walikuwa so close to God lakini waligojeka. Hata Paulo ni mmoja. Kwanza Paulo, kuna pale ambapo alienda akakuta ndugu yake mmoja mtumishi. Alimwangalia hivi mpaka akasema, huyo mtu akasema ya kwamba sasa pahali ambapo nipo mimi nimefika mwisho wa maisha. Na Paulo alikuwa area. So ni kusema zile changamoto unapitia sio wewe wa kwanza, kuna wengi walipitia lakini wakafaulu. Siri ni kukatana na shetani, kumwambia pamoja na haya sina wasiwasi, ninajua Mungu wangu angali hapo na nitaendelea na kushinda. Mwathani arogocwo. Akawauliza, je, Mungu atasukumia mbali watu wake? Akasema hacha, haiwezekani. So nikisema Paulo alikataa, alisimama peke yake. Watu wote waliomwambia au Mungu amekuashiria uko kwenye jela. Mungu amekuashiria, angalia vile unapigwa na mawe. Mungu amekuashiria akuji. Hata mnajua vile hakuna mtu ambaye, na kama hujui, enda usome zile changamoto Paulo anapitia. Ameenda kuhubiri pale ingine ako na boat na timu yake. Alafu kunatokea dhoruba haijawahi kuonekana. Inawapigisha hapa juu chini, inajaa maji mpaka wao wenyewe wanashindwa watafanyaje. Walipoomba Mungu, Mungu alikuja akamwambia Paulo, kuna kitu nataka nikuambie.
Hii kitu na ile vitu muko nazo hapa, hakuna hata moja itasimama. Hata hii boti muko naye, merikebu itakwisha yote. Lakini nyinyi kwa ajili ya kuniamini, hata unywele wenu hautapotea. Na saa hii wako 14 days kwenye bahari hawajakula kitu, na walikuwa wanatoka crusade. Kanisa siku hizi, wadugu na wadada, mtu atoke crusade akute changamoto imewaka. Kwanza ile maswali unaanza kujibu Mungu ni ya ajabu. Baba Mungu, nimehubiria watu crusade wiki mzima, wameokoka kuokoka, alafu nimekuta nyumba imefungwa, mimi nashindwa huko wapi? Na kuanzia pale unaambia shetani kuja tusikilizane, unajitafutia njia zako. Paulo alipitia njia kama hiyo. Alafu mzee huyu Paulo baada ya kutokea, maana Mungu amepatia neema, anaenda kutafuta kuni. Kuenda kuokota kuni ndivyo at least watengeneze moto waote. Nyoka ndio hiyo inamuuma. Baada ya watu kukuja kumfariji, wanamwangalia, hawaoni imani ya Paulo. Wanamwambia Paulo, hii nyoka vile tunaielewa area hii ni sumu, na vile inakuuma tumekupatia 2 hours uondoke. Lakini Paulo anachukua kwa imani, anaiweka tu kwa moto, anaishoma, inaanguka kwenye moto, inateketea, na Paulo anaendelea kupata nguvu. Hatusikii pahali popote Paulo alipata faraja kutoka kwa mwanadamu, alipata faraja kutoka kwa Mungu peke yake. Na hakuna mtu ambaye hatapitia situation kama hiyo. Utire. Unless kama umeondoka kwenye njia ya imani. Kila mmoja kuna pahali huwa anapitia. Unakosa faraja kutoka kwa mtu hata mmoja, ginya pasta we mwenyewe hakufariji. Kwa hivyo ukitoka kwenye hali hii unaingia kwa ingine. Ukitoka kwenye hali hii unaingia kwa ingine. Finally unaangalia ni nani alikuja kunifariji. Pastor sikumuona. Wazee wa kanisa hakuna. Hata washirika wenzangu gotile. My neighbor na wale wadogo wadogo walitokea, walikuja kukuvuja moyo. Maana wale walikuja kufariji Paul walimvuja moyo wakimwambia ukiona mtu anaumwa na nyoka kama hii na wakufi, ni mchawi, ni morogi. Hawaoni miracle, wanaona mchawi. Hebu fikiria kama ni wewe umekaa baharini 14 days, haujakula. Zile vitu mlipewa, masadaka, vitu zote pahali mlikuwa mnaenda kuhubiri, zote zimeenda na bahari. Ile matatu mumeenda naye, merikebu imekwisha yote, ni wewe mwenyewe umebaki. Umetokea kwenye hiyo situation ngumu. Ukifikiria ati utaenda Mungu akufariji, mnyama ndio hiyo anakuuma. Wale wanakuja kukufariji unawapatia story. Tarehe tuikalite ruwe tumekaa mtoni, sijui siku 14 hatujakula kitu, angalia vile tunatetemeka, nilipoenda kuokota kuni nyoka ndio huyo akaniuma, angalia sasa. Baadaye wakwambia kweli Mungu ako pamoja na wewe, wanakuambia wewe mrogi, tulikuwa tunatarajia uwe kwenye kaburi umezikwa, unaweza fuata Mungu hiyo tena? Na hapa ndipo unaona Paulo anasema mimi mwenyewe, anasema najua jambo moja, Mungu hawezi kusukumia bali watu wake. Anasema acha, kwa kuwa mimi nami ni Muisraeli mmoja wa wazao wa Ibrahim, mtu wa kabila ya Benjamin. Anasimamisha visababu, anasema my weaknesses ama my weakness haiwezi kunizuia Mungu anitumie. Maana ni kusema kuna watu walikuwa wanamwambia hata we hatukujui umetoka wapi. We kwanza tukisikia vile ulifanya zamani ulikuwa unaua watu kuua. Alafu anamwambia tunasikiaga we si Mroma, we si Myunani, we si Myahudi, we si hii. Nawe ningetaka niwaambie pande ingine, wachana na shetani kukuonyesha maudhaifu yako pali umetoka. Hiyo ni njia ingine inafanya shetani tayari akuingilie na akupige kama utampinga. Mwathani arogocwo. Maana mtu mwingine anaambiwa na shetani, angalia, unaweza kutuambia baba yako ni nani? Maana pengine wewe umezaliwa na single mother. Unasema na kweli mimi hata nasikiaga baba yangu hata hajulikani. Kwanza nasikia hata mama hakuwa ameolewa even a day. Sijui nilitoka wapi. Bas, shetani anakuambia angalia, kuja, kuja nikuonyeshe pahali nitakufanya. Ukiona huyu Paulo anajaribu kujidescribe, anasema mimi sitishwi na jambo lolote. Mimi ni Muisraeli kamili. Kwa hivyo ni kusema nimeokoka hata kama mimi si Myahudi. Najua mimi ni Myahudi. Na njia nyingine anasema nimeokoka. Kwa Kwa hivyo siangalii udhaifu wangu, nimezaliwa na nani. Namba 2, mtu asiniambie ya kwamba mimi nilitoka wapi. Bwana asifiwe. Mnajua Paulo huyu ambaye tunaongea habari zake, kuna pahali ambapo alikuwa anatolewa maudhaifu yake mengi, vile aliua watu, vile ambavyo hakuwa ameaminika, ni udanganyifu, mpaka nasikia amekufa moyo, akasimama muhanga, akasema mtu yeyote asinitabishe hata kidogo, nimepigwa mapigo ya Kristo. Kwanza nimepigwa kasoro moja, sijui ndivyo ameongea kitu kama hiyo, nihuritwo mitunda ya Kristo ikaigana. Mpaka anahesabia watu, anawaambia kwamba nikapigwa hii, nikapigwa hii, pahali nilienda kukafanyika. Anahesabu yote, anaona ya kwamba yote ni sawasawa na mapigo ya Kristo. Sitaki mtu hata mmoja aisimamishe maudhaifu yangu. Mwathani agocwo. Kwa hiyo achana na shetani kukwambia tu wewe ni mtoto wa single mother. Mtu mwingine naye anasema kwamba hata mimi sikuona my mother na macho yangu. Mtu mwingine naye anasema kwamba niliolewa halafu mzee akanifukuza ataka kunisikia. Mwingine naye anasema nilivuta bangi miaka 12. Mwingine naye anasema nilikunywa pombe, hakuna kitu sijameza dunia hii. Hizo zote wacha, ndizo zilisimamishwa na Paul na watu wengine kwenye maisha ya Paul kwenye Romans chapter 11 verses 1. Akasema najua hiyo haiwezi fanya Mungu anisukumie, maana najua mimi ni Muisraeli. Kwa hivyo as long as umeokoka usitishwe na jambo lolote. Haleluya. Mwingine anasema ati mimi nilipoingia kwa shule nilisoma tu mpaka class 2 tukakosa pesa, Mungu aweze kunitumia. Mtu mwingine naye anasema kwamba sasa mimi nasikiaga kwetu yule mtu ambaye alichomoka kwenye hiyo situation mbaya, tulikuwa wachawi, ni mimi peke yangu. Ukiona Paulo anasema hapa, basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia bali watu wake? Akasema asha, kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli. Alafu anasema mmoja wa wazao wa Ibrahimu, niye ni mbegu ya Ibrahimu. Mimi ni mbegu ya Ibrahimu, kama vile ambavyo nawe ningetaka nikutie moyo leo. Tafadhali mtu asikwambie promises zote ambazo Mungu ameahidi wazao wa Ibrahimu ni wewe. Usifikirie ni mtu mwingine. Ama anasema ati hiyo promises za Ibrahimu zimeahidiwa watu kama pastor na wazee wa kanisa na watu wengine. Hapana, zimeahidiwa mtu yeyote amekiri na kinywa chake ya kwamba Yesu ni Bwana. Zote ni zako. Ndivyo najaribu kuambia, najua mimi ni mbegu ya Ibrahimu. Ndivyo anasema hapa, mimi ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila ya Benjamin. Mpaka anasema kwenye zile kabila 11 niko ndani yake. Rugamia itũmi cia gũtisha ngoma. Simamisheni vitu vya kutisha shetani kwa njia ya uzuri, si kwa njia ya ubaya.
Wewe ni Bwana katika maisha yangu,